Habari ndugu mtazamaji, majina yangu naitwa Maxwell Stanislaus na unaangalia Atowntv. Kipindi kilichoko hewani siku ya leo ni Wanaume Kazini, na tutajadili kuhusu nafasi, wajibu na tafsiri hasa ya mwanaume ni nani. Na usitoke kwenye kipindi hiki mpaka mwisho ukifuatana pamoja nami. Na siku ya leo kuna maswali mengi ambayo tunajiuliza kama wanaume. Hivi mimi ni nani? Sifa zangu ni zipi? Na inagharimu kiasi gani kuwa mwanaume? Wakati mwingine vijana hasa wavulana huwa hawana tafsiri sahihi, na hata wanaume wakubwa ambao wamefikia level fulani ya utu uzima wapo ambao hawajaweza kujipambanua nafasi yao, wajibu wao na majukumu yao katika jamii. So, unapoambatana nami kwenye mfululizo wa vipindi hivi vya Mwanaume Kazini, nitakupitisha maeneo tofauti tofauti ambayo itakusaidia kuona, kujua, kutambua umuhimu wa nafasi, wajibu na majukumu ya mwanaume. Siku ya leo nataka nikupitishe kwenye hili. Tunajiuliza wote, na wote tunaweza tukawa na majibu yanayofanana kwamba mwanaume ni mtu ama binadamu mwenye jinsi ya kiume. Hili ndio jibu la msingi kabisa ambalo huhitaji kuumiza kichwa wala kutafuta kwenye dictionary. Lakini swali la msingi linabaki kuwa kuna cha ziada kwenye kuwa na jinsi ya kiume. Jibu ni ndio, wala bila mashaka. Wanaume unaongezwa thamani. Ukibaki kuwa na huo mzigo pale chini ama ile jinsi ya kiume, bado haikukamilishi wewe kuwa mwanaume. Na ndiyo maana kwenye huu mfululizo kutoka leo tutaingia ndani zaidi tukitafiti kujua huyu mwanaume ni nani. Na nikienda mbele zaidi nikwambie ya kwamba mwanaume ni zaidi ya kuwa na jinsi ya kiume. Mwanaume ni zaidi ya kuwa na ndevu. Wanaume ni zaidi ya kuwa na kolomeo kubwa, misuli. Wanaume ni zaidi ya hivyo vyote. Na siku hizi kumekuwa na maneno mtaani, unasikia mwanaume suruali, mwanaume kitonga, mwanaume gandalandizi, mwanaume kibamia, mwanaume kibesi, au wengine mwanaume six pack. Lakini tafsiri ya wanaume inaishia hapo. Ni kweli kwamba tunahitaji kuongeza thamani kwenye wanaume wetu ili tuwe wanaume bora. Kwa hiyo kimsingi tunaweza kusema kuna mwanaume bora mwanaume kwa sababu tu ana jinsi ya kiume, lakini kuna mwanaume wa aina ya pili aliyeongeza thamani ya wanaume wake, anaitwa mwanaume bora, ambaye jamii inamtaka huyu mwanaume bora. Wako wanawake wanataka wanaume sio tu bora wanaume, wanataka wanaume bora. Wako watoto wanataka baba bora. Wako watu ambao ni waajiri wanataka mwanaume bora aliyeajiriwa, ambaye yuko tayari kuajiriwa. Lakini taifa pia linataka mwanaume bora kama raia mwema, kama mzalendo. Sasa kwenye kutafiti kwangu kwa muda mrefu kuhusu nafasi ya mwanaume na kujua majukumu yake, nikagundua mambo kadhaa yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba wanaume ni zaidi ya kuitwa mwanaume, ni zaidi ya kuwa na jinsi ya kiume. Jambo la pili, wanaume unaongezwa thamani. Kwa hiyo tunapoendelea kwenye hivi vipindi, kwa hii wiki na wiki ijayo, tutaona ni thamani ya aina gani inayoongezwa kwenye maisha ya mwanaume. Lakini wengi watajiuliza, kwa nini tunaleta kipindi cha mwanaume? Kwa nini tumzungumzie mwanaume? Enzi hizi za mfume jike. Watu wanasema kuna mfume jike, mfume dume, mfume dume. Sasa tuko kwenye zama za mfume jike, lakini kwenye huu mfumo wa mfume jike, kwa nini tunamzungumzia mwanaume? Ana umuhimu gani? Kuzaliwa wa kiume sio uchaguzi wako, lakini kuwa mwanaume, kuwa mwanaume bora, Ni uchaguzi wako. Kwa hizi wiki tutajifunza, tutaona kwa pamoja ni namna gani ambavyo unaweza ukafanyika kuwa mwanaume bora na ukaisaidia jamii inayokuzunguka, ukawa baba bora, ukawa mume bora wa mke fulani, na ukawa Mtanzania bora ama raia mwema kwenye taifa lako. So ninapenda kushukuru kwa kunipa muda. Tukutane katika kipindi kijacho. Mimi ni Maxwell Stanislaus Chaila, unaangalia Atowntv. Bye bye.